Wa vijana na mustakabali wao, ili uweze kujua kwamba vijana, ulimwengu wa vijana tunakusudia nini, lakini kijana ana nafasi gani, umuhimu wake katika jamii tuliyokuwa nayo, lakini pia changamoto gani ambazo anakumbana nazo kijana katika kuelekea ule mustakabali wake au kuelekea malengo yake. Kuwa nasi hadi mwisho wa kipindi chetu, lakini nikukumbushe kwamba namba za simu zinapita kwenye runinga yako. Ni wakati wa kupiga simu, kuuliza swali ama kuchangia katika mada husika. Karibu hadi mwisho wa kipindi chetu. Naam dokta, labda maudhui ambayo tumeichagua tunaangalia ulimwengu wa vijana na mustakabali wao,
Naam. Naam.
ili mtu asije akafikiria wenda kuna ulimwengu mwingine ukiondoa ulimwengu huu, ili mtu aweze kutambua upi ulimwengu wa vijana.
Naam. Naam.
Itakuwa vizuri zaidi kama tukaja tukamfahamisha tunaposema ulimwengu wa vijana, mustakabali wao, nini makusudio ambayo tunakusudia, itakuwa ni vizuri zaidi. Karibu sana dokta.
Shukran sana, alhamdulillah wakafa, wassalatu wassalamu ala Mustafa sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ulimwengu wa vijana,
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
kwanza niseme kwamba ni anwani mzuri sana.
Ndiyo.
Na uzuri wake si kwa sababu mimi nasema ni anwani mzuri, ni kwa uhalisia wa maisha mwanadamu ambayo kijana anahitajika sana katika kuleta mabadiliko chanya.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa.
Haidhuru kwamba wanaweza akamtumia pia kuleta mabadiliko hasi, lakini haya mabadiliko hasi hayakutarajiwa, lakini kijana ana umuhimu sana.
Ndiyo.
Ama tukizungumza umesema kwamba tuangalie katika ulimwengu wa vijana tunamaanisha nini?
Ndiyo, ndiyo.
Mwanadamu, maisha ya mwanadamu ukiyatizama katika sura ya ujumla, utaona kwamba kuna watoto ndani ya maisha ya wanadamu, kuna vijana, kuna wazee.
Sawa sawa.
Watoto wanaweza kagawanyika, kuna mtoto mdogo kabisa ananyonya kwa mama, kuna aliyemaliza kunyonya lakini hajafikia katika ujana.
Ndiyo.
Hii ni jicho la ujumla. Ukienda katika jicho maalumu, utachokiona ni kwamba katika hii jamii ya wanadamu hii, kumbe kila fungu la jamii linatengeneza kikundi kidogo cha jamii, tunaita community within the community.
Sawa sawa.
Kwa katika community hiyo ya watu wote, kuna community ya vijana, kuna community ya watoto, kuna community ya wanawake, kuna community ya wanaume. Sasa vijana wanatengeneza ulimwengu wa kwao,
Sawa sawa.
na ukitaka ujue kwamba vijana ni ulimwengu wa kwao, wewe tizama tu yani fikra walizonazo vijana na harakati zao zinatofautiana sana na wazee, zinatofautiana sana na watoto.
Ndiyo.
Na ndivyo hivyo hivyo ambavyo watoto ukimweka pamoja na mzee, yani utakuta kila mtu upo kwenye ulimwengu wake, mambo anayofanya mzee na mtoto tofauti.
Sawa sawa. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Na baada ya dakika chache tutajua kwamba hawa watu hawawezi kukaa pamoja, kwa sababu ama mmoja akubali mwenzake kumharibia, mtoto amharibie mzee, ama pia mzee amharibie mtoto.
Sawa sawa.
Yani mzee kuna namna zake yeye anaweza akafanya mtoto akaona hapa mimi na huyu hatuwezi kwenda,
Hapafai kukaa. Kwa maana kwamba wanataka kuniambia tukiangalia kwa jicho la kawaida tunaona wako pamoja kifikra, lakini kiuhalisia kwamba kila mmoja ana mtazamo wake.
na tunaona wako pamoja, lakini kiuhalisia kila mtu ana mtazamo wake, ana mihemko yake, ana nini.
Okay.
Kwa hiyo tukizungumza ulimwengu wa vijana, tunakusudia sasa katika maisha ya mwanadamu anayokwenda, anavyofikia kupevuka kiakili, kupevuka kibiolojia, ndio hiyo tunasema sasa amefikia baligh, anakuwa ana maisha, ana changamoto anazozipitia ambazo mzee hana, japo watakutana kwenye changamoto zingine za kijumla, lakini kijana atakuwa na changamoto zake, atakuwa ana malengo yake ambayo mtu mzima Hawezi kuwa na malengo kama hayo alionayo kijana.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa. Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Sawa.
Kwa katika sura hiyo tunamzungumza kijana katika ulimwengu wake, ndiyo maana ulimwengu wa vijana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Baada ya kupata nini maana na makusudio ya ulimwengu wa vijana, labda kwa leo hii tumeichagua mada hii.
Na
Hebu labda tuangalie labda kwa nini mpaka tuchukue leo tuangalie ulimwengu wa vijana, au hawa vijana yani wana umuhimu gani, swala ambalo limetusukuma sisi mpaka tuone kwamba kutokana na nafasi waliokuwa nayo labda tuizungumze hawa.
Vizuri. Tukisema kwa nini tumzungumzie kijana, kwa nini tuzungumzie ulimwengu wa vijana?
Ndio. Ndio.
Manake tunataka tumuone huyu kijana ni nani kijana, yani nini, yani nafasi yake huyu kijana.
Ni kweli. Sawa sawa.
Kwa tunamzungumza kijana kutokana na umuhimu wa nafasi yake katika maisha ya wanadamu.
Sawa sawa.
Na ukitaka ujue nafasi yake na kwa nini tumzungumze kijana, tumeona katika historia ya maisha ya wanadamu,
Ndio. Sawa sawa.
community yoyote ile imemtegemea kijana kuleta mabadiliko.
Sawa sawa.
Kijana ametumika kuleta mabadiliko ya jamii yake. Jamii imekabiliwa na matatizo, imekabiliwa na maadui, kijana ndio ametumika kuikomboa jamii, kuilinda jamii.
Sawa sawa.
Tukienda katika tarehe za wanadamu wote katika mfumo wa Uislamu na nje ya mfumo wa Uislamu, utakuta vijana ndio wametumika katika kuleta taathira katika jamii.
Sawa sawa.
Sasa iwe hasi iwe chanya, katika Uislamu tunajua kwamba vijana wametumika katika kuleta mabadiliko chanya.
Sawa sawa.
Kila ilivyopatikana nusra ya dini ya Allah, utakuta vijana ndio wamekuwa sababu ya kuleta hiyo nusra.
Sawa sawa.
Katika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kabla yake, tunaambiwa huko wakina Ibrahim anayacharanga masanamu ambayo ni kielelezo cha mwisho cha dhulma ya maisha ya wanadamu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Katika dhulma ambazo wanadamu wamepatwa kufanyiwa duniani ni pale ambapo mwanadamu kafika kuabudu mti.
Sawa sawa.
Hii ni dhulma kubwa sana.
Naam.
Ni kama ambavyo leo tunaona dhulma kule India, yani mwanadamu akajishusha thamani, akaabudu ng'ombe, na akawa yuko tayari, basi yake iko njiani, dereva anaendesha basi, ng'ombe anakatiza, yuko tayari auwe abiria 60 aliyowabeba, lakini asimgonge ng'ombe kwa sababu yeye anaitakidi kwamba huyu ng'ombe ni Mungu. Hii ni dhulma kubwa sana.
Sawa sawa.
Ibrahimu anayacharanga masanamu akiwa na miaka 16.
Subhanallah.
Na Ibrahimu anaitwa ni umma. Lakini tizama mapito ya Ibrahimu, kazi aliyofanya kubwa sana ni katika ujana wake.
Sawa sawa.
Na ndivyo hivyo hivyo utasoma historia za mitume vijana walivyotumika. Ama katika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tizama vijana na sha'nu yao.
Sallallahu alayhi wasallam.
Akina Muadhi, wako wapi akina Muadhi leo? Kamanda wa kijahilia Abu Jahali, huyu ni kamanda wa washirikina, amewa na vijana wadogo tu.
Sawa sawa.
Amekuja Muadhi bin Amri na Muadhi mwenzake, mmoja ni Ansari, mwingine ni Muhajirin. Wanamuuliza Abdurrahman bin Auf katika Badri, bwana, sisi tunataka utuoneshe tu huyu Abu Jahali. Sasa yani Abdurrahman bin Auf anashangaa, yani hawa vijana wadogo wako confused nini yani? Yani Wasudani wanasema akuli yani wewe kijana mdogo namna hii unamzungumza kamanda wa washirikina.
Sawa sawa.
Lakini akaona vijana wanamhakikishia kwamba bwana, sisi tuko tayari, huyu jamaa ama sisi tufe au yeye afe.
Ni kutuelekeza tu basi.
Akaonesha bwana yule pale. Na kilichotokea ni yani haikuchukua muda, vijana wamerudi, panga zimeloa damu.
Sawa sawa.
Hawa vijana wadogo, bali tukiwatizama katika mapito tunakuta vijana ambao katika tarehe ya Kiislamu wamefanya majukumu mengi sana, akina Ali Abu Talib bin Saad bin Waqas, kijana mdogo kabisa yupo kwenye majlisi shura ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Akina Usama bin Zaid wanakabidhiwa jeshi wakiwa wadogo sana. Bali Mapito yako mengi katika kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kipindi cha matabiin na katika wakati tulionao.
Sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa.
Vijana ambao wamejielewa wamefanya kazi yao, bali huko utakwenda kwenye kisa cha Ashabul Kahfi huko na mambo yao katika kielelezo cha kupinga dhulma, ikaonekana sasa bwana, hapa hatuwezi, bora wao wajitenge kuliko kuiona dhulma. Kwa hiyo hawa ni vijana, lakini nje ya mfumo wa Uislamu pia vijana wametumika.
Sawa sawa.
Huu katika Uislamu wametumika kuleta
Mabadiliko.
mapinduzi chanya, mabadiliko chanya.
Ndio ndio.
Lakini wako pia nje ya mfumo wa Uislamu waliotumia vijana vizuri na wako waliotumia vijana vibaya.
Sawa sawa.
Katika vita zote kubwa duniani, vita ya kwanza vya dunia, vita vya pili vya dunia, operation zote za hatari ametumika kijana. Yaani ile section ya kulipua mabomu, kufanya nini, hizi ni section za vijana, hawezi kuwekwa wazee.
Sawa sawa. Ndio ndio ndio.
Ukienda Wachina katika ile mbinu yao kubwa ya kujilipua, walikuwa wanawatumia vijana, hawatumiki watu wazima, na sababu iko wazi, yani sababu iko wazi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Labda tu katika kwamba tukiendelea, nadhani kwamba mifano iko mingi sana kwamba tumeona kwamba nafasi ya kijana kama ulivyoweza kutolea maelezo kwamba kijana ndo ametumika sana katika kila sehemu.
Naam, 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 naam,
Kwa tuna haki ya kumzungumza na tuna haki ya kuzungumza naye kwa sababu kwamba kwa mifano ambayo umeitoa kwamba kijana ametumika katika kila nyanja, yani tunatumia msamiati mdogo tu kwamba katumika kijana katika kuleta mabadiliko ya aina yoyote.
naam, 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 naam,
Sawa sawa kwamba imekuwa ni mabadiliko hayo kwamba imekuwa ni hasi au imekuwa ni chanya, yani katika nyanja zote kwamba katumika yeye.
naam,
Hili linaleta picha kwamba leo kila mtu ambaye atakayekuwa na lengo lolote lazima atamtumia kijana.
naam, naam,
Na kwa bahati mbaya kwamba sisi ndo tunaangaliwa sana, lakini kujitambua hatujitambui. Yaani naweza nikasema kwa lugha nyepesi namna hiyo, lakini ni wewe utakuwa mfasaha zaidi katika kulielezea hilo. Labda tuangalie yani changamoto ambazo wanakumbana nazo, kwa sababu imani yangu ni kwamba kila mtu malengo ni kufikia katika mafanikio ambayo yatakuwa ni mazuri, sio mabaya.
naam,
Yaani ndio malengo yaliyopo, kila mmoja na malengo hayo.
naam,
Isipokuwa sasa changamoto ambazo wanakumbana nazo katika kuyafikia malengo, na kama ulivyozungumza kwamba kijana ndo ametumika katika sehemu nyingi, ina maana ya kwamba katika kipindi hiki yupo kwenye anataka kuyafikia malengo yake, tayari anakuja na porwa na mtu ambaye wenda ana malengo mabaya tayari, kwamba yeye anakuja na anavaa fikra za mtu mwingine na anafanya mambo mengine.
naam, naam, naam.
Labda changamoto zipi ambazo vijana wanazipitia, wanakumbana nazo katika kuyaendea malengo?
Shukran sana. Katika kufahamu ile nafasi ya kijana,
Ndio ndio.
na ndipo kila mtu akamtumia kijana, kwa sababu kijana yani ukimpeleka kwenye mambo hatari anaweza akatumika vizuri tu, yani hana cha kufikiria sana, hafikirii kuhusu watoto, hafikirii kuhusu yani hasa vijana ambao hata maisha ya familia hawajaanza, hao manake wanaweza akatumika vizuri sana.
Ndio ndio.
Ama wale vijana ama wale ambao wamefika kwenye utu uzima, wamezongwa na majukumu, wana hili la kufikiria, hawezi kunini.
Naam.
Ndio maana sasa jamii ikaelekeza mambo yake yote kwa kijana, na hapo ndipo changamoto inaanzia. Changamoto ya ulimwengu wa vijana inaanzia hapo. Kwa hiyo tuzigawe hizi changamoto katika mapande mawili.
Ndio ndio ndio.
Upande wa kwanza tutizame changamoto zinazotokana na yeye mwenyewe kijana, halafu tuzitizame hizi ambazo zinaelekezwa kwake na mtu mwingine, ama atoke ndani ya vijana wenyewe ama nje ya vijana.
Sawa sawa. Ndio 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 ndio.
Kijana katika safari ya maisha mwanadamu unavyokuja katika ujana, kama ambavyo tunafahamu dini yetu ya Uislamu imeupa wakati wa ujana jicho la kipekee, yani jicho nyeti, sensitive.
Naam. Sawa sawa.
Hata ukitizama ahkami zinamwangukia kijana, yani Huku kwenye utoto huku na nini na nini, swala unaambiwa bwana azoeshwe swala, miaka 10 apigwe bakora, lakini akishafika kwenye ujana sasa anaweza kupambanua hili bwana sahihi, hili sio sahihi, amepata baligh. Hapa sasa bwana inakuwa swala ni lazima kwake, na kuandikwa yataandikwa mazuri yake na mabaya yake.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa huyu ni kijana huyu. Kwa nini sasa Uislamu ukampa jicho maalum kijana namna hivi? Ukaambia hata katika mambo matano Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanya mambo matano kabla ya matano, akaanza na ujana kabla ya uzee.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam, shababu kabla haramik.
Kwa nini huyu kijana yani? Ukija kwenye siku ya kiyama hatanyanyua mtu unyayo katika maswali atakayouliza kabla ya kunyanyua unyayo, ujana wako uliutumia vipi? Yaani umeulizwa maisha yako jumla, umeulizwa ujana wako.
Sawa sawa.
Huyu kijana ana nini? Akitaja watu 7 watakaopata kivuli cha Allah siku ya ambayo hakuna kivuli, watu watakuwa kwenye tabu sana. Katika watu 7, kijana ambaye ameishi vizuri katika ujana wake akashinda matamanio, ana nini huyu kijana?
Sawa sawa.
Huyu kijana ana changamoto zinazomkabili ambazo mtu mwingine hana isipokuwa yeye kijana.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa tuanze hizi changamoto hizi
Ambazo zinamkabili yeye mwenyewe, yake ziko kwake mwenyewe.
ziko ndani yake yeye kijana.
Achilia mbali zile ambazo zitakuwa zimetokea upande mwingine.
Naam. Huyu kijana tukitizama kwenye muktadha wa ile hadithi kwamba kijana ambaye ameyashinda matamanio yake,
Ndio, ndio, ndio.
yani manake huyu kijana huyu katika umri wa ujana ndio wakati wa mhemuko ya kimatamanio.
Ndio, ndio.
Hapa ndipo kijana akiwa ameiachia nafsi yake, asipokuwa na mfumo unaomzuia na kuchunga yale matashi yake, animal instinct, matashi ya kinyama. Yani sisi wanadamu kuna matashi tunashare na wanyama.
Sawa sawa.
Wanyama wanazaliana kama sisi tunavyozaliana.
Sawa sawa.
Wakati huu wa ujana ndio wakati wa muhemko wa matashi ya kinyama. Kwa kama itakuwa ni matashi ya uzinzi, yani shughuli ya uzinzi kijana ataifanya vizuri sana.
Ndio, ndio, ndio.
Na hata peponi, yani tukaambiwa hakuna mtu ataingia peponi na utu uzima.
Sawa sawa.
Ataingia peponi kijana, kwa sababu shughuli zilizokuwepo peponi zinafanana na umri wa ujana.
Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo kijana ana changamoto ya matashi. Tunaita changamoto kwa sababu tumeona leo kijana anaharibu mustakbali wake. Mustakbali wake unaharibiwa na huyu kijana tu kuwa ni mtiifu wa matashi yake.
Sawa sawa.
Yale matashi yanavyomtuma ndivyo yeye anavyofanya.
Ndio.
Kwa hiyo iwe ni matashi yakimsukuma kwenye matashi ya kufanya zina, kijana utakuta hawezi kuizuia nafsi yake, ataangamia na zina. Ndio unaokuta vijana wengi vyuo vikuu leo. Vyuo vikuu leo ukisema upime, uje na programu ya kupima vijana. Sizungumzi vyuo vikuu vyenu vya hapa hapa Khartoum Sudan.
Sawa sawa. Ndio, ndio, ndio.
Nazungumza vyuo vikuu ambavyo hakuna control. Yani hapa nyinyi mna kuna dakhilia za wanawake huko na mipaka na nini, lakini kuna vyuo ambavyo bweni la wanawake hili na wanaume jengo ni moja hilo, wamegawana tu corridor, huku wanawake huku wanaume.
Sawa sawa. Wanasema kwamba mwanafunzi wa chuo ni mtu mzima.
Zile bafu mwanafunzi wa chuo ni mtu mzima, zile bafu za kuogea huyu mwanamke mwanaume wanaweza wakaingiliana, kwa wanakutana kwenye foleni. Yani hapa kuna binti amefunga kanga moja na kuna kijana amefunga taulo.
Subhanallah.
Binti yuko mbele, kijana yuko nyuma, anamsubiri binti akaoge, yeye aingie. Yani sasa hawa hapa ukisema leo uje na kipimo cha ukimwi, vijana watakimbia. Kwa nini wanakimbia? Na inafahamika ukimwi unapatikanaje.
Sawa sawa.
Kwa hawa ni vijana ambao wamekuwa ni watiifu wa matamanio ya kingono. Kwa vijana katika umri wa ujana, changamoto hii ya matamanio ya kingono ni changamoto kubwa sana kwao.
Sawa sawa.
Katika umri huu ndio umri wa matashi ya jazba, yani mihemko, misimamo mikali sana.
Sawa sawa.
Na leo mifumo ya wanadamu ikawekwa, Yaani watu wamemsoma mwanadamu wakajua kwamba huyu ana kitu hichi, wakatengeneza theory, wakatengeneza falsafa, wakatengeneza nini ambazo zinawatengeneza watu wenye misimamo mikali katika kila jambo.
Sawa sawa.
Huu msimamo mkali huu ukihamia kwenye chama, ndo wale ambao wako tayari kuwaua wanachama wengine. Yaani tofauti tu ya kivyama.
Sawa sawa.
Ikiingia kwenye dini, ndo wale ambao wako tayari kuwaua watu wengine, watu wa dini nyingine. Na inaweza ikawa ndani ya dini hiyo hiyo kuna matabaka tabaka, yani madhehebu madhehebu.
Sawa sawa.
Ikawa mtu huyu hakubaliani na mtu mwingine na yuko tayari hata kumuua.
Sawa sawa.
Haya yanapatikana sana katika upande wa vijana.
Labda sawa sawa. Labda kutokana na maelezo na muda pia nao jinsi unavyokwenda, ni kuombe tu kwamba tupate mapumziko, alafu baadaye tuweze kurudi, tuje tuangalie kwamba zile sababu ambazo ni changamoto ambazo zinatoka nje na kuja kumfuata huyu kijana.
Naam. Naam.
Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi kisha baadaye tutarudi tena.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Kwamba tumekatazwa kujisaidia kwenye njia, kwenye kivuli, pia almawarid, kwenye vyanzo vya maji. Bado tupo katika masala mazima ya alistijmaru, kujisafisha kwa kutumia mawe na kadhalika. Mtume anasema nini? Inna tahta kulli sha'ra janaba, chini ya kila nywele, kila unywele chini yake kuna janaba. Faghsilu sha'ra, osheni vizuri nywele wakati wa kuoga. Wa anqul bashara, na safisheni vizuri ngozi, ngozi ifikiwe na maji, nywele zifikiwe na maji. Kuna baadhi ya wasomi wa usulu wanaamini kwamba vitu vikitajwa sehemu moja basi hukumu yake itakuwa ni moja, wanaita dalilul muqarana.
Mtazamaji wa Africa TV, iwapo ndo kwanza unaanza kuwasha runinga yako, kipindi kilichopo hewani hivi sasa ni Je Wajua. Maudhui ambayo tunazungumzia leo, tunazungumzia ulimwengu wa vijana, na pamoja na mustakabali wao. Niko naye hapa Dr. Said Jafu, na nikuombe tu kwamba mtazamaji wetu hivi sasa namba za simu zitakuwa zinapita kwenye runinga yako, ni wakati wa kupiga simu kuuliza swali ama kuchangia katika mada husika. Karibu hadi pale mwisho wa kipindi chetu. Dokta, wakati tunakwenda kabla tujaenda mapumziko, tulikuwa tumezungumza sana changamoto ambazo za kijana mpaka kufikia hatua kijana akasahau kabisa hata ule mustakabali wa maisha yake na kusahau kabisa kwamba malengo ambayo mwanadamu ameumbiwa nayo, kwa sababu kama ulivyoanza kutoa maelezo kwamba tunapozungumzia sehemu ya ujana, yani hata Uislamu umempa nafasi kubwa sana kiasi kwamba kila jambo limeelekezwa sana kwa kijana, kwamba kama walivyoanza kutoa maelezo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozungumza ightanimu khamsa kabla khamsi, lakini la kwanza alimwambia kwamba ujana wako kabla hujafikia katika hali
Naam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Ya uzee.
ya utu uzima.
Naam.
Labda nisiongee sana maana wewe ndo mgeni na ndo muongeaji kwa siku ya leo.
Naam.
Tuje tuangalie katika changamoto nyingine ambazo ulisema ulizigawanya sehemu mbili. Kuna changamoto za ndani ambazo zinamhusu yeye mwenyewe, kama ulivyoweza kutolea kwamba mwanadamu yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe kishafikia kijana, kuna mihemko inayotokea ya matamanio yake ya binafsi ya nafsi yake mwenyewe.
Za ndani na naam. Mm. Mm. Naam.
Lakini kuna changamoto za nje ambazo yeye mwenyewe anakuwa tunasema kwamba hatumii nguvu kubwa, bali nguvu kubwa zinatokea nje kuja kumwelekea yeye.
Naam.
Labda hili liko vipi?
Shukran sana. Tukitizama hizi changamoto za nje,
Ndio, ndio.
zenyewe ni zao la kumwelewa kijana, yaani walioelewa zile changamoto zake za ndani ndio wamemwelekezea falsafa, wamemwelekezea nadharia, theories, wamemwelekezea programs ambazo zenyewe zinaendana na zile changamoto za ndani alizonazo.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Tumezungumza changamoto za ndani, yale matamanio ambayo yani kimsingi wanadamu wote wanayo matamanio, lakini kwa kijana yani yana upeo mkubwa sana, yana nguvu kubwa sana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kama ni utashadidi, misimamo mikali, matamanio ya kingono, matamanio yani kwa kijana yako juu sana. Sasa hizi changamoto zinazotoka nje yake huyu kijana ni watu waliokaa wakamtizama kijana, wakawa na malengo yake, malengo yao ya kufikia, halafu wanamtumia kijana kutokana na ile hali yake alionayo.
Sawa sawa.
Sasa hawa watu ni watu mbalimbali na wana malengo mbalimbali na wanatumia njia mbalimbali za kumfikia kijana.
Sawa sawa.
Katika upande wa dini tu, chukua upande wa dini, mtu akitaka apate kundi la watu, naudhu billahi min dhalika yani.
Sawa sawa.
Lakini matatizo haya yapo katika dini kwamba mtu amemaliza anataka afanye kazi ya dawa, lakini ikhlasi ya dawa hana.
Ndio, ndio, ndio. Allah tuepushe na hali kama hizo.
Allah atuepushe na hali kama hiyo.
Naam.
Atatafuta vijana, atawapa fikra, yani ile atavyofundisha yeye, hata katika mambo ambayo maulama hawajakubaliana, kuna ikhtilafu, yeye atafundisha katika upande mmoja, atauegemeza kwamba huu ni sahihi na mwingine yote atakayosema hivi sio sahihi. Ndio kakuta ndani ya community, ndani ya jamii ya Waislamu kuna watu leo wasalimiani, kuna watu leo wanakufurishana, kuna watu wana nini, lakini sehemu kubwa wanaotumia vijana.
Ndio, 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 ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Nje ya dini hivyo hivyo. Leo ukitizama mipango iliyowekwa na hawa maadui wa wanadamu, ma Freemason hawa, hata wale walivyoanza hii kampeni ya kupunguza idadi ya watu ilivyokuja, waliotumia vijana.
Naam.
Vijana wakawa wana hovyo sana kule Ulaya, kwa sababu matumizi ya silaha na nini yako nje zaidi. Ndio unasikia kijana kaingia hotelini kacharaza risasi watu 10 kaua.
Ndio, ndio.
Yani ni kijana amekuwa kama mbogo yani.
Labda dokta, hapo hapo katika kipengele hicho nikukatishe kidogo.
Naam.
Inaelekea kwamba yani kila mtu akiwa na fikira zake anamwangalia sana kijana.
Naam.
Lakini labda kuna hoja moja kwamba kijana kama kijana, yani yeye mwenyewe kama yeye anatambua kwamba yeye ni kiwindwa.
Naam. Naam.
Yani tunapozungumza labda sijui nitumie lugha gani, labda hii lugha ya kiwindwa, kwa maana kwamba anatambua kwamba kila mwenye nia, mwenye lengo lake mwenye lengo lake binafsi anayemlenga ni yeye ili aweze kuyafikia malengo yake.
Mm. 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 Naam. Naam.
Kijana kama kijana anajitambua namna hiyo.
Tatizo ambalo lipo kubwa, vijana wengi sana hawajitambui. Nasema hivi kwa ushahidi, kwa sababu hapa tukizungumza hizi program zote zilizowekwa, tukitizama program ya soka leo,
Sawa sawa. Ndio.
sitaki kuzungumzia soka yani katika marhala ya fatwa hiyo, akina Sheikh Muharram, akina Sheikh nani watazungumza wenyewe hiyo majali yao.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Mimi nitazungumza soka katika kumuonesha kijana tu kama ni mipango ya watu wameipanga na kijana anatumika.
Ndio, ndio.
Wataweka program za soka yani mwaka mzima, yani kuna program za soka, yani ukitoka Euro Cup utaingia nini cup, utaingia nini cup, utaingia nini cup. Kwa hiyo katika level ya kinchi, katika level ya kimataifa.
Sawa sawa.
Na walengwa ni vijana. Na utakuta vijana wanavyopoteza muda, yani wanapoteza muda, wanawapigia watu kelele, hawajali hata haki za watu wengine katika hizi kumbi hizi za mipira.
Ni kweli, ni sahihi.
Basi haishii kushangilia tu wao wenyewe, lakini watapiga fujo mpaka majirani watakosa usingizi, watakosa raha mpaka Euro Cup iishe. Lakini kisha Euro Cup itakuja sijui nini cup, sijui World Cup, sijui itakuja nini, ziko kibao.
Sawa sawa. Kwani ni programu endelevu ndani ya mwaka mzima.
Ukitizama program za michezo mingine mingine hivi nini pool nini pool, kuna baadhi ya marais huko Afrika Mashariki hata wamesema kwamba bwana, hatutaki kuona vijana kwenye matebo tennis, sijui kwenye mapulu, kwenye manini. Kwa sababu gani? Lakini hao wanatazama athari, yani hawatizami kwa nini, yani huyu kijana kafikaje hapo.
Sawa sawa.
Yani kumtoa katika ile tuliosema vijana walikuwa hivi, vijana walikuwa hivi, vijana wametumika katika kuleta mabadiliko chanya ya jamii zao.
Ndio, ndio.
Vijana wametumika kuikomboa jamii, vijana wametumika kuilinda jamii yao dhidi ya watu wengine. Lakini leo ukitaka kumtumia kijana, huyu kijana anayekesha kwenye mpira wa kusukuma kwa vijiti, huyu atailinda jamii?
Hawezi kuilinda.
Na ndio huyu ambaye hajiwezi yeye mwenyewe. Yani vijana wa chuo kikuu utakuta matokeo ya Dar es Salaam yamekuwa mengi sana. Na maeneo mengine
Sawa sawa.
utasikia kibaka mmoja kalivamia kundi la vijana 7, 5, alafu akawapora simu, akawafanya nini, mmoja. Sasa huyu kijana ambaye hata yeye mwenyewe hawezi kujilinda, lakini ni nini? Ni watu wamemwelekezea program yeye akiwa hajui.
Sawa sawa.
Mimi ninachosema katika swali lako, vijana wengi sana hawajitambui kwamba wao ni walengwa katika hii vita dhidi ya mwanadamu.
Sawa sawa.
Watu wanaotaka kumtumia mwanadamu kama ambavyo mwanadamu anamtumia punda, kama ambavyo mwanadamu anamtumia ng'ombe katika shughuli za kulima, za kufanya nini. Wapo katika wanadamu pia wanataka watumie wanadamu wenzao kama mwanadamu anavyomtumia mnyama.
Ndio, ndio, ndio.
Yaani yeye ana malengo yake, lakini atafikiaje anamtumia kijana?
Sawa sawa.
Na wakati anamtumia kijana, huyu kijana anakuwa hajielewi.
Kama anatumika.
Huyu kijana angekuwa anajielewa, kama tukizungumza katika upande wa dini, ndio ilikuwa aseme kwamba kwa nini yani leo kuna kuwa na fikra hizi za kutokubaliana? Yani hii shahada hii ambayo imejenga udugu, akina Salman bin Farsi, akina Bilal Mhabasha, akina nani, ikaondoa tofauti ya rangi, ikaondoa tofauti ya nini, yani haitoshi katika dini yetu. Yani huyu jamaa mimi kuswali naye haitoshi. Yani ingekuwa wanaweza wakaenda mbele wakafikiria wakasema bwana, hapa mimi shekhe naachana naye.
Sawa sawa.
Ama katika nje ya nini wangesema kwa nini hatutumike hivi?
Sawa sawa.
Kwa nini kwenye mipira tu? Yani sisi vijana future yetu ndo mipira yani. Future yetu sisi vijana ndo kwenye masimu wameelekezewa program kibao za kuharibu.
Sawa sawa.
Bali leo mashekhe wanazungumza WhatsApp na madhara yake, na waathirika wakubwa sana wa hizo WhatsApp na hii mitandao ya kijamii kwenye Facebook, kwenye nini, utakuta ni vijana.
Ni vijana.
Kwa mimi nasema kwamba vijana wengi hawajitambui.
Sawa sawa. Labda nadhani kwamba tumezungumza vya kutosha kuangalia kwamba vijana na matatizo na changamoto nyingi sana.
Naam.
Lakini tunamwangalia, mimi naamini kwamba wakati tunaelekea kuangalia nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba tunaondokana katika matatizo kama haya, yani vijana kama vijana, labda katika kuwazindua vijana, jamani hili ni tatizo, yani ili mradi kwamba kila kijana atambue.
Naam. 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 Naam.
Labda tukije katika hizi sababu, yani huyu kijana mpaka amefikia hapa, mimi imani yangu kwamba ili swala halijafikia kwa bahati mbaya.
Naam. Naam. Naam.
Yani nini sababu ambayo imemleta hapa? Yani hapa sio kwamba labda imetokea yeye ndo leo kwamba amefikia hivyo tu kwamba ajitambue.
Naam.
Lazima kutakuwa kuna vitu ambavyo kuna sababu na zilianza kidogo kidogo labda.
Kutakuwa kuna sababu. Na naam. Vizuri sana.
Ndio.
Ama tukitizama changamoto za ndani, sababu tu ni umbile la mwanadamu.
Ndio.
Yani mwanadamu katika makuzi yake Allah amemwekea mambo ambayo ni mtihani kwake, Na akamwekea na mfumo ambao ndio unamzuia kijana kuangukia kwenye maangamizi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukizungumzia matashi ya nafsi, mtu kuipenda sana dunia na vilivyomo, akapenda watoto wa kike, kama ni mtoto wa kike akapenda vijana wa kiume, akapenda mambo ya anasa, awe na simu mzuri, kijana wa chuo kikuu akiwa na simu ya tochi anajiona kama yeye yuko sayari nyingine, si Jupiter, Mars, yani sio hii sayari tunaoishi.
Ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo akatafuta katika namna yote ile, kama ni mtoto wa kike akawa yuko tayari yani auze heshima yake, heshima ya wazee wake, heshima ya dini yake kwa sababu tu ya simu mzuri. Karubuniwa kwa simu mzuri, karubuniwa kwa usafiri mzuri, karubuniwa kwa nini?
Allah wahifadhi vijana wetu.
Allahumma amin.
Amin.
Sasa utaona kwamba Allah amejalia katika makuzi ya mwanadamu, huyu kijana anapofika katika umri huu wa ujana, ndiyo sasa matamanio yale yanafanya kazi kwa kiasi kikubwa sana, kama ni shahwa ziko juu sana.
Sawa sawa.
Na hapo ndiyo maana Allah akasema huyu kijana huyu atakayejihifadhi vizuri katika umri wake wa ujana, akayashinda haya matamanio yake, basi ni mahala pake ni pepo. Ndio maana siku ya mwisho akapewa kivuli, na ndio maana aya zikaja kuonesha kwamba wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa.
Sawa sawa. Fa innal jannata hiya al-ma'wa.
Kwa nini matashi ya nafsi yani yanamsukuma mtu? Anapita binti, nafsi nakuambia hebu tizama huyo mtoto alivyoumbika. Yani nafsi inaongea na wewe, yani kama ni macho, macho yako yanakuambia angalia, umeona vizuri. Lakini sasa akifika huyu kijana akaweza kuyashinda matashi ya nafsi yake, akawa yani hajawa yeye ni kuku. Maana kuku akiona nini, yani matashi akipanda yeye ni zake mbio tu.
Sawa sawa.
Na kijana akifika hapo kwamba bwana, mimi binti nimemuona, kwa hiyo mimi ni kunyosha tu sentensi vizuri, basi yeye ni sawa sawa na jogoo yani. Naudhu billahi min dhalik.
Subhanallah. Amin, amin, amin.
Kwa hiyo ndio kusema kwamba makuzi anayopitia mwanadamu ni moja katika sababu, na haya yanataka mfumo wa maisha ambao utaweza kujibia zile hali zote anazokutana na mwanadamu.
Ni moja katika sababu. Sawa sawa.
Na ndiyo hikma ya Uislamu ikaanza kuenda na mwanadamu kabla hajazaliwa mpaka anaingia tumboni, inaenda na mwanadamu akiwa mtoto, inakuja na mfumo katika utoto aishi namna gani, maelekezo yakatolewa kwa wazee.
Ndio, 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 ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio, ndio.
Ametoka katika utoto anaingia katika ujana. Hapa pakawa pana mafundisho mengi sana ya kijana.
Sawa sawa.
Ukizungumzia ili jazba, maana kijana ndo anakuwa jazba iko juu sana.
Ndio, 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 ndio.
Uislamu umeweka mfumo mzuri kabisa wa jazba yake. Bwana wewe ukiwa na jazba bwana, kwanza hapa sio wakati wa kufanya maamuzi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama ni wakati mke na mume wapo katika jazba, sio wakati wewe kama mwanaume kuchukua maamuzi. Mpaka baadhi ya maulama wakakataa talaka ya mtu ambaye ametoa akiwa katika jazba.
Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa.
Katika jazba ukaambia utawadhe, usitaharaki, kama ulikuwa umesimama ukae chini. Almuhim ni kwamba Uislamu unajua zile changamoto na sababu zake, na zikaweka mfumo wa maisha ambao unaendana na hizo changamoto. Ama hizi za nje, sababu ziko wazi kwamba sababu ni kwamba kuna watu wana malengo yao ya kufikia.
Sawa sawa. Ndio, ndio, ndio.
Haya malengo ili wafikie, nani wa kutumika kutekeleza ajenda?
Sawa sawa. Naam, nadhani kwamba pia muda unatutupa mkono kwa kweli.
Akawa ni kijana. Naam.
Yaani nashindwa nifanye nini kwa sababu tuna maudhui ambayo ilikuwa kwamba tunaangalia ni ulimwengu wa vijana na mustakabali wao, lakini kwa bahati mbaya tumefikia hatua kuzungumza sababu.
Naam. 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 Naam.
Lakini tuna kazi kubwa ya kuweza tuwaombe radhi watazamaji kwamba kama tutakuwa tumepata muda wakati mwingine tutaweza kuja kuzungumzia kwamba ule mustakabali, kwamba nini mustakabali, tunakusudia nini, na je tunaondokana vipi, kwa sababu tumezungumza matatizo tu yaliyopo.
Naam. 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 Naam.
Tunawezaje kutoka kwenye matatizo haya na kuweza kuweka jamii katika hali nzuri.
Naam.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV, hadi kufikia hapa ni kuage, lakini pia kama tutapata muda tutaweza kuja kuzungumzia baadaye kuangalia kwamba nini mustakabali wa kijana huyu ambaye tumemwona leo kakumbana na changamoto nyingi ambazo zimemzunguka. Upi mustakabali wake na tunamsaidia vipi katika swala zima la maisha ya baadaye.
Hadi kufikia hapa tuna la ziada. Wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.